Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Na sasa hivi utakuwa unashangaa mbona tena Hashimu Ibwe na Baraka Mpenja ndani ya EastAfricaTV, kuna nini? Hapana, sio sajili mpya, wamekuja tu na jambo lao. Bana, inakuwaje wazee?
Shwari, vipi?
Kama kaa.
Fresh.
Baraka, inakuwaje?
Telebie.
Mzuka?
Niko vizuri.
Watu pia wanashangaa kuwaona. Toeni intro kidogo. Leo mmedondoka hapa Tingani, kipi ambacho kimewaleta zaidi?
Bwana, unajua tumekuja kufanya nini?
Najua. Sisi tumekuja hapa kwanza kuwatembelea ndugu zetu. Unajua tupo katika tasnia ya habari, kwa hiyo kutembeleana ni jambo la msingi, lakini tumekuja kiofisi pia kwa ajili ya kufanya hamasa kuelekea game ya Simba na Yanga Mei 8 uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumetoka Azam TV. Unajua Azam TV ni big house ya sports na ndo ambao tuna haki za kurusha matangazo exclusive ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. So tunaelekea katika mechi kubwa, mechi ambayo ni namba moja, nambari uno.
Numero uno.
Numero uno ambao ni Simba na Yanga Jumamosi. Kwa hiyo tunawahamasisha wale watumiaji wa Azam TV mosi walipie mapema visimbuzi vyao, kama una cha antena au una cha dishi, lipia mapema kuepusha usumbufu. Najua mechi ni kubwa, kwa hiyo ukichelewa, ukilipa siku ya tukio unaweza ukashindwa kupata signal kwa haraka kwa sababu traffic ni kubwa. Kwa hiyo ukilipia mapema mambo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo kwa 9,000 kwa wiki au 20,000 kwa mwezi unaweza kulipia. Lakini jambo lingine, burudani ya matangazo ya lugha ya Kiswahili. Ukiona mimi niko hapa Baraka Mpenja, sauti ya radu, jiwe kubwa linakwenda kutokea. So tufanya maandalizi kama timu ya commentators, niko na ndugu yangu Hashimu Ibwe. Kwa hiyo kama akina Miquissone, akina Morrison, akina Sapong ni Wanzonkiza watafunga magoli. Power ipo ya kutosha. Yaani tunasema ile sauti ya radi, ukisikia Luis Jose Miquissone, mtetemeko wa sauti ya radi, lao Bernard Morrison, Saido Ntibazonkiza, ujue chuma kimeingia. Kwa hiyo Jumamosi tuko tayari kwa ajili ya kukuletea burudani ya matangazo ya Kiswahili. Kwa hiyo lipia mapema upate burudani ndani ya Azam TV, burudani kwa wote, haibagui mtu yoyote, ukiwa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, download Azam Max app utapata matangazo popote pale. Kama una Play Store, kama unatumia simu labda Android, kama una Apple, download kupitia App Store. Popote pale utashuhudia hii dabi ya Kariakoo.
Sawa, maandalizi ya mechi zingine za Simba na Yanga sio makubwa kama safari hii. Kwa nini safari hii imekuwa makubwa sana mpaka mnatembea kwenye media tour mnaitangaza zaidi? Hashimu Ibwe.
Kwanza tunajaribu kukuza mahusiano mazuri ambayo tunao na vyombo vingine vya habari hapa nchini Tanzania. Hatujaanza hapa, tulianza EFM, tumeenda Clouds, tumekuja EastAfricaTV, bado tutakwenda media zingine, Magic, tutaenda Wasafi na hivyo kwa familia ile za soka michezo ambazo tunakuwa tunakutana nazo kila siku, ni namna moja au nyingine ya kukuza mahusiano yetu, lakini ni kwa sababu pia tuna vitu vipya kwenye dikoda yetu, tunajaribu kuambia watu kwamba ni nini. Unafahamu kwamba karibuni tulizindua kingamuzi kinachotumia antena cha kawaida. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuwapa watu hiyo hamasa ya kununua hivyo ili wawe ni sehemu ya familia ya mpira wa miguu hiyo tarehe 8. Kwa hiyo nje ya hapo maandalizi ya mechi za Simba na Yanga always zimekuwa ni kubwa, ni kuongeza tu kachumbari, saladi, masapta sapta, nini nini inaitwa udambwi udambwi, kujaribu kuongeza tu kwamba iendelee kuwa sherehe kubwa kama ambavyo ni sherehe kubwa kwa Afrika Mashariki na Kati, Afrika yenyewe na duniani, kwa sababu watu wengi wanafahamu kwamba Afrika kwenye michezo mitano mikubwa mchezo wa Simba na Yanga upo. So ni maandalizi tu ya kawaida. Yeah.
Sawa. Pressure iko vipi kwa mashabiki nje? Nyinyi mpo ndani mnaionaje?
Pressure ni kubwa, unajua wakati wote mi huwa nasema mechi ya Simba na Yanga ni kama biashara ya kinyonga, usiamini. Unaweza ukapata dili ya kusupply vinyonga. Mtu akamwambia niletee kinyonga mweusi hivi, kwa hiyo ukaenda zako ukamshika kinyonga, ukifika eneo la sokoni
Kafanana na mfuko ulombebea.
kawa mweusi. Kwa hiyo watakwambia sio huyu, kwa sababu anabadilika. Simba na Yanga ni timu ambazo haziamini sana, yani usiamini sana katika ubora wa kikosi, na ndio maana kuna nyakati Yanga wakiwa bora mno walifungwa na Simba ambayo inaonekana ni dhaifu, underdog. Kuna wakati Simba ambayo ni bora sasa hivi kuanzia mchezaji mmoja mmoja mpaka timu, wazee wa pira biriani. Ukiangalia mechi nne zilizopita Simba na Yanga, huoni kama Simba amedominate mechi.
Dhidi ya Yanga ambao watu wanaichukulia kama haijawa na muunganiko mzuri sana. Kwa hiyo siamini sana pila biriani ambayo naliona dhidi ya AS Vita Club, unaona dhidi ya Al Ahly, unaona dhidi ya Mtibwa, inaweza kafika siku ile ukakuta kibao kimegeuka. Ni kama mechi ya 1-1. Simba waliingia wakiwa na imani kubwa na wao walifika kwa wingi sana uwanjani. Lakini first half nzima mpaka kuelekea dakika ya 70, yani ile siku Yanga walikuwa na mpira mwingi zaidi kuliko Simba, na Simba walikuwa kwenye pressure kubwa. Sasa kipindi kama hiki ambacho mashabiki wanaelekea katika hiyo mechi, kuna watu wanatamba, sisi ni wazee wa biriani, lazima tumpige si chini ya goli 3 ambao ni Simba. Yanga nakwambia tunaweza tukakosa ubingwa au sawa tu, yani freshi, lakini mnyama lazima tu tumng'ang'anie. Sasa kuna watu ambao ni bora kama Simba, wao wenyewe wanaenda uwanjani wana wasiwasi. Yanga ambaye anaonekana kama katika papers hajana takwimu nzuri ukilinganisha na Simba, na wenyewe wanaenda labda wako sio kwambia sisi tutafungwa na timu yoyote, lakini sio Simba. Kwa hiyo pressure ni kubwa na mashabiki kila kona ya nchi wanajadili huu mchezo. Ukisikia watu wa Simba wanakuambia mpira wao wa Shima alikuwa anaeleza wakati kwa East Africa Radio kwamba yani ni wali nusu nazi nane. Sasa
Mchele nusu nazi nane.
Kama Tanga vile.
yani sasa sijui hata mboga utatumiaje nazi nane katika mchele nusu, sijui itakuwaje. Wao wanasema wanapiga mpira mwingi kiasi hicho. Yanga anambia sina ng'ang'ania. Kwao wanatambiana kwa sababu ni watani wa jadi, lakini pressure ni kubwa kuanzia mashabiki wenyewe, hakuna anayeamini kwa 100% kwamba wanakwenda kushinda. Ni 50-50 katika game hizi. Zinacheza ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Lakini pia warusha matangazo ambao ni Azam TV, lazima mfanye maandalizi makubwa, vifaa vyote lazima viwepo. Mtakuwa na OB1 kubwa ya Kijerumani la maana kweli kweli, lakini lazima muwe na backup Benz OB kubwa iko pale, kwamba hii ikifeli kidogo mnashitua huku mnakwenda. Wapiga picha wanakwenda ile cream team, watangazaji yoyote yule akichaguliwa ni best anakwenda kufanya na give his best. Au sisi hatuna mtangazaji mwanamke ndio anasema his best. Yep. Angekuwepo mwanamke angesema her best, lakini wote sasa hivi ni wanaume. Kwa hiyo pressure ni kubwa na tunaamini tutakuwa na game nzuri sisi Azam TV, kuanzia watangazaji, production wise, lakini pia kwa mashabiki na wenyewe nadhani wanaofanya mchezo mzuri na utakuwa kuvutia. Na sisi kwa niaba ya Azam TV tunazitakia timu zote mbili mchezo mwema wenye kuvutia, tupate burudani ile ya quality ya wachezaji, sio mpira ule wa kukamiana nginja nginja, mguu wa shingo mguu wa roho, no. Tupate biriani, tupate busati, watu wakitoka pale ambaye nimelipa 20,000, 30,000, 40,000, umeenjoy football. Anayefungwa afungwe kwa uwezo.
Na mind you kwamba pressure ambayo inazungumzwa na Baraka, kama ambavyo amekuambia kwamba kama media house ambayo tunafanya production, pressure ni kubwa kwa hapa Tanzania, kitu kizuri. Kuna mashabiki ambao hizi timu haziwahusu hata kidogo, sio Simba sio Yanga, lakini na wao wana pressure. So hii inaonyesha kwamba huu mchezo ni mkubwa kiasi gani, kwamba huu mchezo una hamasa kiasi gani, na huu mchezo kila mtu anausubiri kwa hamu kiasi gani. Yanga wamedeclare interest, Simba wakisema kwamba wana mpira wao ni sawa na mchele nusu nazi nane. Yanga wenyewe wanasema wanakubali kupoteza kombe, lakini fainali ni tarehe 8 wao na Simba. So pressure ni kubwa.
Yeah. Utabiri wako Hashim Ibwe kuelekea mechi hiyo?
Anything is possible. Huu ni mpira, chochote, kwa sababu sikumbuki mara ngapi nimewahi kuangalia nikasema Simba anashinda alafu matokeo yakawa vinginevyo, au nikaangalia kwamba Yanga wanashinda mambo yakawa tofauti. Inawezekana Yanga wako unga, Simba wako kwenye finest na bado ukashangazwa na matokeo ya huo mpira, au Yanga wako finest, Simba wako unga, ukashangazwa na matokeo. Kwa mfano, inawezekana kwamba Simba msimu huu ana timu nzuri, lakini mechi ya kwanza ilimalizika kwa timu hizi kutoshana nguvu na alisawazisha Simba, sio?
Ndio.
Yanga maana yake nao wana timu yao nzuri, Simba wana timu yao nzuri. Kwa hiyo mimi kwangu ninachojua ni kwamba utakuwa mchezo mzuri, lakini kuingia kwenye matokeo kwamba naona sare au naona huyu anashinda huyu anapotea, bado yani imekuwa ngumu kubashiri bado.
Ndio. Baraka Mpenja, utabiri wako?
Nitachungulia chungu cha babu nione kinasemaje, lakini ninachohisi mimi utakuwa mpira mkubwa sana. Naiona hii mechi unaweza ukapigwa mpira mwingi na tukapata matokeo yasiyotarajiwa. Sasa ni nani anashinda Ni ngumu, ni 50-50, yeyote anaweza kushinda kutegemeana na maandalizi ya ndani ya uwanja, lakini pia nje ya uwanja. Kwa hiyo naona ni game ambayo itavutia sana uwanjani. Cha msingi tusubiri, kwa sababu kama huko Dar es Salaam ukifika Benjamin Mkapa Stadium watu wanaingia 60,000 ukiwa full house, full packed. Watu 60,000 kwa Dar es Salaam ni wachache, kwa hiyo wengi watashuhudia kupitia television. So lipia kisimbuzi chako mapema 9,000 kwa wiki au 20 ili huu mpira ambao nauhisi utakuwa mwingi na mkubwa ushuhudie kwa picha angavu. Unajua Azam TV next level bro, iko HD.
Ndio.
Yaani hakuna vitu vya picha kugandaganda mara slow-mo imenasa. Yaani pale unapata matukio engo mpaka tano, ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo kama ni Sapong amefunga goli, una uhakika wa kuliona katika engo zaidi ya tano.
Yes.
Mpaka nyavu zinalia, zinatoa jasho, naona. That's Azam TV brother.
Maji maji yale. Yeah.
So lipia tukutane pale kwa sababu